Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena wana Padre Pio, tunasema ni asante kwake Mwenyezi Mungu, ni asante kwa yote ambayo Mungu anazidi kutenda katika maisha yetu. Tuendelee kumtumainia Mungu, tuendelee kumsadiki Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tunaenda kupata somo kutoka kitabu cha Kutoka sura ni ya 5, tutasoma mstari wa kwanza hadi wa 9. Baadaye Mose na Aroni walimwendea Farao wakamwambia, Mwenyezi Mungu, Mungu wa Israeli anasema hivi, waache watu wangu waondoke, wakanifanyia sikukuu jangwani. Lakini Farao akawauliza, ni nani huyo Mwenyezi Mungu hata nimsikilize na kuwaacha Waisraeli waondoke? Mimi simtambui huyo Mwenyezi Mungu, wala sitawaruhusu Waisraeli waondoke. Mose na Aroni wakamwambia, Mungu wa Waibrania amekutana nasi. Tunakusihi utuache tuende zetu jangwani mwendo wa siku 3 tukamtambikie Mwenyezi Mungu, Mungu wetu. La sivyo yeye atatuua kwa maradhi mabaya au vita. Lakini mfalme wa Misri akawajibu, enyi Mose na Aroni, kwa nini mnajaribu kuwatoa watu kazini mwao? Rudini kazini mwenu. Tena Farao akasema, hao watu wenu ni wengi kuliko wananchi. Mnataka waache kufanya kazi? Siku hiyo hiyo Farao aliwaamuru wanyapara pamoja na wasimamizi akasema, tangu leo msiwape watu hawa nyasi za kutengenezea matofali kama ilivyo kawaida. Wao wenyewe watakwenda kujitafutia. Lakini idadi ya matofali yanayotengenezwa kila siku iwe ile ile, wala lisipungue hata tofali moja. Kwa kuwa watu hawa ni wavivu, ndio maana wanapiga kelele, tuache tuende tukamtambikie dhabihu Mungu wetu. Wazidishieni watu hawa kazi ngumu ili waitolee jasho na kuacha kusema maneno ya uongo. Neno la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena wana Padre Pio, mada yetu ya leo ni Mungu wa Israeli anasema hivi, waache watu wangu waondoke. Waache watu wangu waondoke. Waache watu wangu waondoke. Tumsifu Yesu Kristo. Yaani walio wangu waache, shughulika na wakwako, lakini wale ambao ni wangu waache waondoke, wawe huru. Let my people go. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa tunasema kwamba Farao ni mtu, pia Farao ni spirit.
Amri inatolewa na Mwenyezi Mungu kwamba aina yote ya maroho ambayo imetushikilia sisi, maroho zote ambazo zimetushikilia, Mungu anaziamurisha kwamba wakuachilie uwe huru, wakuachilie uwe huru, wakuachilie uondoke, uwe huru. Farao wa magonjwa, wa nguvu za giza, wa madeni, wa mapepo, wa kukataliwa, wa delay, wa kutofanikiwa, aina yote ya Farao ambaye ameshika wewe, Mungu anamwambia ni amri, it's a command from God himself, kwamba wakuachilie ukaondoke, wakuachilie ukaondoke, uende ukamtolee Mungu dhabihu, uende ukamtolee Mungu sadaka. Kuna vitu vingi, kuna farao wengi ambao wameshika maisha yetu na hawana uhalali, hawana right, wanatuhangaisha bure, wanahangaisha na kusumbua maisha yetu bure. Kwa hivyo amri inatoka kwa mikono za Mungu mwenyewe. Anasema Farao aambiwe akaache watu wangu waondoke, watu wa Mungu waondoke, sisi sio wa kwake. Minyororo yote ya shetani ambayo imeshika watu wa Mungu lazima ikatike na kuachilia waondoke. Sisi sio wa kwake, sisi sio wa kwake. Tumsifu Yesu Kristo. Sisi sio wa kwake. Farao ameshika watu, Farao wa ulevi, wa maisha machafu, wa stagnation, anadai uhalali kwa taifa lake Mwenyezi Mungu ambapo sio, ambapo sio. Hana haki kwenye maisha yako. Tumsifu Yesu Kristo. Hana haki kwenye maisha yako.
Wewe ni mtoto wa Mungu. Kwenye hili somo liko na background ya kwamba Waisraeli walikuwa wanateseka katika mikono za Farao, ila walimulilia Mwenyezi Mungu. Baada ya kumlilia Mwenyezi Mungu, Mungu aliwatumia Mose na Aroni, aliwatuma kwenda kwa Farao, waambia Farao kwamba akaachilie watu wake waondoke. Roho safi. Waondoke waende wakamfanyie sikukuu jangwani. Kuna huduma ambayo Mungu anataka taifa lake likamfanyie, na Farao unajieka kierere kushikilia taifa lake Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Watu wengi wanajipata kwenye bondages, kwenye vifungo tofauti vya Farao. Tunapojaribu mbinu za kuwatoa huko, unapata Farao naye anaweka kiburi, hataki kuachilia taifa lake Mwenyezi Mungu likaondoke. Hataki. Hataki. Lakini Farao akauliza, ni nani huyo Mwenyezi Mungu hata nimsikilize na kuwaacha Waisraeli waondoke? Yaani wakina Farao wengi wanakuwa na madharau, wanadharau Mungu. Ni nani huyo Mwenyezi Mungu hata nimsikilize? Lazima utamsikiliza, lazima utamsikiliza Mwenyezi Mungu. Sikia dharau ambao wako nayo. Ndio watu tuko nao wengi. Tunapotaka watu wawe uhuru, tunasema tunataka tusali, watu wakombolewe, watu wafunguliwe, wanaanza kukejeli hata nguvu za Mungu, wanaanza kuongea mbaya, wanaanza kuongea mbaya. Hawataki kuachilia Waisraeli waondoke. Wamesahau kwamba Waisraeli ni taifa teule lake Mwenyezi Mungu, na niliwaambia na narudia, taifa teule, mtu teule hachezewi.
Hauwezi ukashinda umemfunga mtu teule, taifa teule, huwezi. Mungu mwenyewe atatenda, Mungu mwenyewe atamweka tu huru. Mimi simtambui huyo Mwenyezi Mungu, wala sitawaruhusu Waisraeli waondoke. Hayo ni maneno ya Farao kwamba hamtambui huyo Mwenyezi Mungu wala hata waruhusu Waisraeli waondoke. Hatambui huyo Mwenyezi Mungu wala hata waruhusu. Mara ngapi umesikia watu wakisema toka hapa na maneno yako ya Mungu wako hapo, toka hapa. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini leo tunawaamurisha Farao, mtaachilia, ni amri kutoka kwa Mwenyezi Mungu, muachilie Waisraeli waondoke, taifa lake Mwenyezi Mungu likaondoke. Tukaenda tukafanye huduma, tukaondoke. Tumsifu Yesu Kristo. Watu wanataka waendelee kuweka watu kwenye vifungo, waendelee kufungia watu, waendelee kufungia watu. Lakini siku ya leo ni amri yake Mwenyezi Mungu, mwachilie watu wa Mungu waondoke. Mose na Aroni wakamwambia, tumekutana na Mwenyezi Mungu, tunakusihi utuache twende zetu jangwani mwendo wa siku 3 tukamtambikie Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu Mungu wetu. La sivyo yeye atatuua kwa maradhi mabaya au vita. Tumsifu Yesu Kristo. Ni mara ngapi watu wanakataza watu ambao wako chini yao hata kwenda kwenye ibada, kwenda kwenye huduma, kwenda kwenye misa, kwenda kwenye maombi ya deliverance, kwenda kwenye adoration, kwenda kwa grotto ya Maria kusali. Wanasimama kama kizuizi, wanazuia watu hasa ambao wako chini yao kwenda kukutana na Mwenyezi Mungu. Unapata kazi, wamekuajiri, una mahali pengine pa kukimbilia, unafanya kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili. Hauna wakati. Hata ukiomba, naomba jamani Jumapili niwe naenda misa, watakuambia chagua ni misa unataka au ni kazi unataka. Unapata jamani, maskini wa mtu yuko tu hapo, sema nitafanyaje father, mimi nitaendelea tu kukaa kwa sababu hapa ndio napata nini cha kupeleka nyumbani kwangu, hapa ndio napata school fees ya watoto wangu, kwa hivyo nitaacha tu father. Tumsifu Yesu Kristo. Achilia Watu wa Mungu, taifa la Mungu likamtumikia Mwenyezi Mungu, wakaenda wakasali. Pengine hata akienda kusali, haya maombi yake ndio itakulinda wewe. Haya maombi yake ndio italinda hata kazi yako. Kwa hivyo waruhusu watu waende wasali, waende wakutane na Mwenyezi Mungu, waende hata wakamtolee Mungu sadaka. Usije ukawa pingamizi kwa watu ambao Mungu amesema wawe huru, kwa watu ambao wanataka kumwabudu Mungu, kumtumikia Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo unapopata uko na watu chini yako, jamani, usiwakataze kwenda kukutana na Mwenyezi Mungu. Wewe sio tofauti na Farao. Wewe sio tofauti na nani? Na Farao. Wewe sio tofauti na nani? Na Farao. Achilia watu wa Mungu waende wakamtolee sadaka, waende wakasali, wakamtukuza jina la Mungu. Lakini mfalme wa Misri akawajibu, enyi Musa na Aroni, kwa nini mnajaribu kuwatoa watu kazini mwao? Hii ni kejeli, ni matusi. Hajaongea vizuri, ameongea mbaya. Kazini mwao, kwani hii kazi inawasaidia? Wameajiriwa? Jua kuna watu wanatumia watu kwa faida zao. Wamekupenda kwa sababu wanakutumia. Wanajua kutoka kwa mikono zako watapata faida nyingi. Kwa hivyo uko tu hapo unafikiria unapendwa. Upendwi. Ni vile tu wanajua mikono zako zinazalisha, wanaleta faida. Unawaletea faida, unawaletea pesa, unawaletea sadaka nyingi, unawaletea vitu vingi, wanakutumia wewe. Kwa sababu sio kazi. Ingekuwa kazi ungekuwa kwa mshahara. Hawapati mshahara, hawapati chochote hao Waisraeli wanapowatumikia wa Misri. Hawapati chochote.
Kazini mwao. Rudini kazini mwenu. Tena Farao akasema, hawa watu wenu ni wengi kuliko wananchi, mnataka waache kufanya kazi. Ni wengi kuliko wananchi, mnataka waache yani inamaanisha uzalishaji wa nchi unawategemea hawa Waisraeli. Wakienda nchi haitazalisha. Nchi haitazalisha. Hivyo ndivyo kuko. Wanakutumia wewe, wajijenge, wajiendeleze. Hawakudhamini kama mtu. Wanakuona tu takataka. Chombo cha kuwazalishia fedha. Chombo cha kuwazalishia nini? Fedha. Tumsifu Yesu Kristo. Siku hiyo hiyo Farao aliwaamuru wanyapara pamoja na wasimamizi akasema, tangu leo msiwape watu hawa nyasi za kutengenezea matofali kama ilivyo kawaida. Wao wenyewe watakwenda kujitafutia. Mateso. Kutesa taifa lake Mwenyezi Mungu. Lakini idadi ya matofali yanayotengenezwa kila siku iwe ile ile, wala lisipungue hata tofali moja. Kwa kuwa watu hawa ni wavivu, ndio maana wanapiga kelele. Tuache twende tukamtambikie dhabihu Mungu wetu. Wameanza kusema nyinyi ni wavivu. Wameanza kuongea mabaya kuwahusu. Wazidishieni watu hawa kazi ngumu ili waitolee jasho na kuacha kusema maneno ya uongo. Hawajasema uongo. Hawa watu wanateseka na wanataka kwenda kumtambikia Mwenyezi Mungu, wanataka kwenda kumtolea Mungu sadaka, kwenda kumwabudu Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo tunaomba siku ya leo tukiamurisha kwamba aina yote ya Farao ambaye imetushika sisi tunaiamurisha ikatuachilie. Tunaenda kuachilia maombi ya fire. Aina yote ya Farao ikuachiliwe ni taifa la Mungu. Hawataendelea kukutesa, hawataendelea kukutumikisha, hawataendelea kutengeneza faida juu yako. Hawataendelea. Tumsifu Yesu Kristo. Waache watu wangu waondoke. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo nasema ni asante kwake Mwenyezi Mungu. Ni asante kwenye hili somo. Mungu, tunaomba tuwe huru. Ulituumba tuwe huru. Dakika hii nashusha fire, nikiharibu chochote, nikiharibu aina yote ya Farao ambaye anakuja kushikilia maisha yako. Aina yote ya Farao ambaye ameshikilia maisha yako. Farao wa magonjwa, Farao wa giza, wa vitu za kishetani, vitu za kiluminati, ndoto mbaya, vitu za chochote cha kishetani, tunamuondoa katika jina takatifu la Kristo. Tunaharibu na kungoa ngome zake zote. Huyo Farao na akakuachilie.
Huyo Farao akuachilie na akuachilie kabisa. Mungu ametoa amri. Kwa hivyo aina yote ya Farao ambaye ameshikilia maisha yako, mwana Padre Pio na yote ambaye anasikiliza somo wa magonjwa, anakuweka chini, ana Farao wa ufukara, anafunga mikono zako usizalishe, usitengeneze pesa, usijiendeleze kama watu wengine. Tunaharibu na kuharibu kabisa mipango yake yote. Naomba Mungu ukafungue watoto wako, watoe katika hizo minyororo za Farao, waondoe katika hizo mikono za Farao. Watu wako, taifa lako, Mwenyezi Mungu, wawe huru na wawe huru kabisa. Damu takatifu Yesu Kristo iendelee kunena mema na watangazia surprise miracles, kukombolewa na kufunguliwa, uponyaji wa mwili na roho, na Mungu aongoze maisha ya kila mmoja wetu, na pia Mungu akajibu maombi ya kila mmoja wetu. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu, nashukuru na Padre Pio kwa maombezi yake. Padre Pio, endelea kutuombea. Tuombee kweli Farao watuachilie tuweze kuondoka. Mama Bikira Maria, endelea kutuombea ili tuweze kushinda minyororo na nguvu zote za kifarao, tuweze kuondoka tukawa huru na tukamtumikie Mungu, tukafanya kazi ya Mungu vizuri bila shida yote. Naenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana, ni Father Aga, mbarikiwe na mbarikiwe sana.